Like I'm tired. I'm tired.
Utaweza, upende usipende utaweza. Leo ndo umeshindwa.
Unaona mwanamke anapiga hadi mwanaume, wapi uliona hiyo?
Eh, umepigwa wapi?
Unaona?
Eh, waonyeshe.
Unaona?
Waonyeshe, simama ulie, jinyonge.
Huyu ni nani huyu? Ah.
Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel Rizzy P. My name is Rizzy P from Kenya in Africa, and guys, today we are here at the story of Mike. Mike is the guy mwenye tulitoa yesterday kwa airport, ambaye mlisikia alikuwa anasema kwamba ako na business ya babake na yuko na mrembo wake, si mrembo wake actually, yuko na warembo wake na anataka kufanya introduction to them. So we are here. Niko na wao hapa, acha tusikie chenye wako nayo ndio watuambie what will be the next thing. Yeah. Sasa
Fit sana.
Eh, poa sana.
Mike, umekuja na mgeni?
Eh, nimeamua leo nimlete.
Okay.
Yeah.
So ndio huyu.
Eh.
Na tuambie sasa what is the way forward because you are the man here.
The only thing I want hapa hivi, mi sitaki tuendelee kukaa pamoja. Because remember last time nilikwambia nikiwa majuu kuna venye alikuwa amenicheat, mi nikaona hii ni story haiwezi endelea. Though tuko na mtoto, si unaona mtoto ndio huyu hapa hivi.
Au mtoto ni wenu?
Eh, huyu ni mtoto wetu, so hakuna venye inaweza endelea.
Ni mrembo.
Mm. Mtoto ni wako lakini hakuna venye inaweza endelea, si ndio?
So mi haiwezi endelea.
Eh, haiwezi endelea.
So, Mike, you told me yesterday you want to introduce.
Yeah, I wanted to give a certain surprise.
Mm.
Yeah, because mi kitu haiwezi endelea.
So, like you don't want to be with her.
Sitaki.
Mm. So that's the surprise.
Yeah, sitaki.
And you think I'm surprised?
You'll be surprised.
Sasa hiyo ni yako, you're surprising yourself because acha nikwambie, siendi mahali.
Mm. Itabidi tuende.
Utangoja baba. I'm here to stay.
Itabidi tuende.
Na huyu mtoto?
Utakaa na yeye. But mtoto si huwa nashughulikia hata nikiwa majuu.
Eh, nitakaa na yeye. Eh, eh, utashughulikia akiwa kwako.
Ama ni aje mami, si ndio? Eh.
Utashughulika akiwa kwako, acha nikwambie.
Eh.
So niulize swali.
Uh-huh.
What people wanasameana, mtu ana cheat, mtu anasamehewa kama alikuwa amefanya makosa unaweza msamea and life will move on.
Eh, kuna vitu za kusamehea. We imagine alinicheat na beshte yangu. Then you expect me nimsamehee?
Mambo, unaitwaje?
Siwezi.
Poa, anaitwa Mama T.
Okay, Mama T, wacha nikuulize swali. Mbona ulifanya hivyo?
Okay, unajua
Is the man not giving you what you want?
Muulize, muulize.
yes, of course. Akwangi hapo, acha nikwambie, these are hawa ni wale watu like akishapata pesa kidogo anaanza kubadilika.
Nini akupeangi?
Let me tell you, nikipatana na yeye alikuwa anaendesha pikipiki.
Uh.
After some time sasa venye pesa imeanza kuingia na mind you hata ni pesa ya babake, venye sasa ameanza kupata hiyo pesa ina flow, ndo sasa ameanza kuona wasichana wengine huko nje. Hakuna quality time. Msee anakuja kwa nyumba venye anafikiria, he can go even a week bila hata kukuja.
But he called you baby mama.
Ukimuuliza, yes, kwa sababu nilitoka kwake because nilitoka.
Yeah.
And those are the reasons as to why nilicheatingi nikiwa kwa hiyo relationship. Hizo ndizo red flags zenye zilifanya nikacheatingi ndo nikatoka.
So he was not giving you time.
Yes. Like hakuwa hapo kama mwanamme, kazi yake tu ni kuleta pesa, pesa, pesa. Hata mi najitafutia pesa, naweza tafuta pesa yangu. As a man, si unafaa ujue responsibilities zako.
Eh, nikuulize, nikuulize.
Hizo hiyo ndo kitu ilifanyanga nitoke kwako. Ai?
Then unaona kitu ingine kwa nini mimi nilimwacha? Ni juu ya si unaona venye si umerealize ako na mdomo mingi sana. Prr prr prr. Unaona sasa?
Eh, lazima niongee, mi lazima nijiongee.
Wewe ni Mkisii?
Muulize.
Unajua Wakisii sisi ndio tunaongea sana. But anyway, let me ask you a question. Since ulikuwa umekubali kukua kama unaweza achilia mtoto tu acheze, haina shida.
Okay.
Since ulikubali wewe ni baby mama na ukondoka kwa nyumba yake, why are you still telling him utalea mtoto ukiwa na yeye?
Si kwa sababu, acha nikwambie, mimi siwezi kaa like nikiteseka huku nje
Mm.
Ai.
na yeye kazi yake ni kuzurura na malaya, wakati mimi ndo nilikuanga na yeye from like zero, from hapa chini.
Wow.
Unaelewa? Kwa hivyo imagine afanye nini, sijui mara ni surprise, mara I'm here to stay whether you like it or not. Hiyo ni yako.
Na huo jamaa wako huo mwenye mlikuwa naye.
Mm.
Yeah?
Ayuko. Na ndo maana niko hapa.
Na ndio maana hata mi nakwambia aje.
Angekuwa hapa, angekuwa singekuwa hapa, sawa?
What if wakati ulienda alisha move on?
Susikie, susikie.
Hiyo ni shauri yake, hainihusu. Yeye ndo ame move on, mi nimerudi.
Wa.
Eh.
Ah, basi si utakaa kwa hiyo nyumba peke yako.
Hakuna shida.
Nikuachie hiyo nyumba.
Popote uendapo nipo nyuma yako. Na utafanya kitu. Me ha you.
So bwana yake alitoa pesa wapi?
Hivi.
Alitoa pesa wapi?
Kamoja. Huyu.
Mm.
Si ni pesa ya babake.
Yes, yes mami.
Oh, si yake.
Sina nakwambia, eh.
Oh.
Hawa Ni wale wanazaliwa kwa pesa, lakini before hakuwa nayo. Sahii ndo imeanza kuflow, sasa imeanza kuongezeka. Sijui kama anamuibia, I don't know.
Unaona hata hiyo pikipiki yenye anasema alinipata nayo, hiyo pikipiki ilipatanga pancha.
Hiyo ni biashara yako, haihusu mtu, hiyo ni yako.
Kitambo sana. Kitambo sana.
Young man.
Sasa mi nashindwa ni nini nini unaleta leta mambo mingi.
Ah. Ah. Unashindwa na nini?
Na mi sikutaki.
Nini sasa inakushinda hapa?
Sikutaki.
Hiyo ni yako.
Mi nataka tu mtoto peke yake.
Mm, mm. Mwenye alitoka hapa, si ndio?
Na ukitaka kaa naye kaa naye, mi bora mi mtoto ndo nitashughulikia, wewe jisort kivyako.
Hapa. Eh. Continue dreaming, young man.
Ni kweli mi nashindwa hii kitu siwezi endelea.
Mm. Mm.
So
Utaendelea.
Ah, siwezi, siwezi.
what if what if ako tuongee na yeye akusamee, are you going to change na uache mdomo yenye anasema uko na mdomo sana and na vitu zingine?
Ako nayo, si unasikia? Unavyo anaangaliana.
Sahii ndo anaona niko na mdomo. Huu ukinitafuta huko kwanga umenotice nilikuwa na mdomo.
Nilikuwa nanyamazia.
Ndo sahii umeiona.
Nilikuwa nanyamazia.
Eh, ulikuwa unanyamazia.
Ai.
Sahii ndo umeona uiongee.
Ai, mi nimechoka na wewe.
Mbona hujaiongea all those years?
Mi nimechoka na wewe.
We choka tu, sijali, lamba glucose tuendelee.
Nimechoka, ndio maana mi nataka ni move on.
Mm. Move on. So ulikuwa umesema sijui mara ume move on, mara sijui unani surprise, mara sijui nini.
In fact, na ndio maana nataka leo nikusurprise.
Mm.
Nataka nikusurprise. Mi nimechoka na wewe.
Utajisurprise. I am going nowhere.
Haya, ni sawa. Ni sawa.
It's me, you, her.
Hautaona ukienda.
Forever. Si tutaona.
Ni sawa.
Kwani si tuko hapa na wewe? Let's see.
Wewe endelea kuongea hapa hivi.
Hakuna shida.
So wacha niulize bro. Hmm?
Mhm.
Mama T anasema alikuwa na cheat, alicheat because you were not giving her time. So ni ukweli huku unampea time? Like wewe ulikuwa tu unampea pesa and you go, you don't care about her feelings.
Eh,
Unajua mwana kama sisi wanawake kuna ile kitu inaitwa conjugal rights, si ndio?
I know the conjugal right. But unaona tuko na mtoto mmoja.
Mm-hmm.
After hiyo ni kujipanga, unataka uone venye mtaendelea. Unaona sasa?
Mm.
Na yeye alikuwa anapata pesa.
Si already uko na pesa
Mm.
Eh, pesa niko nayo like unajua sasa, unajua pesa ya mzazi hiyo ni ya mzazi.
kutoka kwa mzazi.
Lazima nijue venye tuna maintain hiyo nikijiongezea mi mwenyewe.
Mm, ukishapata mtoto inawekwa full stop.
Unaona sasa?
Conjugal right inawekwa full stop.
Wa?
Ni hivyo.
But sasa si hata kama hawa watu wakubwa bado they are nini wako.
So umesikia yeye alikuwa anataka ukishapata mtoto ni hivyo.
Eh,
Hapo ndo yeye anaekea full stop alafu nyenye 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 unyanchi nye wewe.
but si nilikuwa nimekuweka poa kwa nyumba.
Bro.
Si ulikuwa umekaa poa?
Mm. What?
Mi nimechoka na wewe na mi sikutaki tena. I've decided to move on with my life. Like sikutaki tena. Mi kama ni mtoto, mi
Mm.
Imagine bro, just
nitashughulikia mtoto.
Mm.
imagine sometimes you need to understand like your kid is here, unaongea tu direct kwake sikutaki.
Eh, mimi mtoto mi nitashughulikia, lakini baby mama focus na maisha yake hivyo.
Mm.
Mi hata nime move on. In fact leo surprise nitakupea like sikutaki, mi sikutaki.
Na kwani hii surprise inatoka wapi?
Sikutaki.
Haifiki. Sina ngoja, si ni surprise nione.
Ah, utaiona, utaiona mali safi kukushinda.
Bro, ni nini? Eh, mali safi kunishinda.
Ai, mali safi kukushinda, si ndio?
Sahii ndo umeona. Mlete nimuone basi.
Hata nilikuwa nabahatisha tu.
Ah, ulikuwa unabahatisha.
Nilishindwa.
Eh, nikakuzalia mali safi.
Mtu ana complain, unampea pesa.
Kwani after hiyo miaka yote sahii ndo unaanza kuona nilikuwa na kasoro?
Time ndio labda umpei. Ah, mi ushani bo like I don't.
So guys, I want you to tell me like wakati
Hata mi niko surprised tu. Nimekuwa
Hapana, mi
wewe it's rather
nikiishi na mtu ako
sikutaki.
you take
na bipolar.
Ah, ah.
money than time ama nichukue time. Hiyo ndio unasikianga ulilie kwa sijui mansion na ni nini ama
Hmm.
Eh,
Achana na huyu, hata kuna time walikuwa wamekosana hata na baba yake huyu.
wewe tu.
Ni mimi nilikuwa namwangalia kila kitu, hakuwa na anything, vidonda, nimemnurse, alafu leo anakuja hapa kuniinulia sauti nyenyenyenye, nime move on brother.
hata ushout kila mtu asikie.
Eh,
Mi my decision is that mi sikutaki.
kushout nayo nitashout.
Mimi mtoto mi ndashughulikia mtoto peke yake, mi sikutaki.
Zangu zangu hizo.
Ah, simtaki.
Mm. Utatushughulikia sote, upende usipende.
Ah, mi sikutaki. Sikutaki. Kwanza nataka unipee tu dakika tu kidogo tu.
Jua mambo na mapenzi kuingilia inakaa ngumu kidogo.
Ah, mi simtaki.
So bro, uko na surprise, umesema uko na surprise yenye unataka
Eh, niko na
Kwanza
kutupatia.
surprise. Anipee dakika kidogo aone.
hata kwanza usurprise nani? Do you think hata nataka hizo masurprise zako za takataka?
Ah, sasa utaona kani takataka.
Mm. Mm. Of course.
Tota ameweza hata kushinda.
Mm.
Hata nilikuwa nashindwa nilikuwa naangalia nini.
Oh, sahii ndo unaona kuna shida.
Wasichana ni wengi bana.
Mm. Eh, wasichana ni wengi lakini kama mimi ni mimi tu.
Kwanza uta, utapata huyo huyo hata hawezi complain juu ya pesa. Una complain pesa na kupea.
Mm.
Ona venye umeng'ara.
Pesa gani yenye unanipatia?
Uone venye umeng'ara.
Ungekuwa unanipatia pesa enough ningekuwa na complain hapa. Si ningekuwa nimenyamaza kama mabibi za tajiri nikiwa kwa nyumba.
Si umesema una complain juu ya si umesema una because of time.
Why am I here complaining? It's because it's not enough.
The time is not enough.
Eh, everything.
So ni so unataka nikiwa kwa ndege, niwe natoka kwa ndege kila siku nakuja kuangalia.
Nothing is enough na wewe kila kitu. Eh, ulikuwa unaenda kwa ndege kila siku Monday to Monday mpaka choo unaendanga na ndege, si ndio? That is what you want to show me.
Eh,
Eh, and tell the world. Brother.
Hii maneno ya huyu msichana mi siweza.
Eh. Eh.
Mi this relationship mi siwezi endelea nayo. Like I'm tired, I'm tired kabisa.
Utaendelea.
Siwezi endelea mimi.
Eh.
Mi I'm tired.
Mm. You're tired.
Naweza muonyesha hiyo surprise kindly.
Tulete surprise nione.
Eh, mi nimechoka bana.
Enda na masurprise yako.
Baki ukiongea, muangalie.
Eh, nionwe nini? Waone nini?
Ndio hii surprise eh.
Unajua, let me give you an advice kama let me give you an advice kama msichana mwenzangu.
Leave me alone.
Sometimes you don't have to shout kwa mwanaume ndio akusikize. I understand your pain.
Huyu hata ukiongea polepole hasikiangi. Uongee hata uongee aje, haezi sikia. Huyu hata sijui. I don't know. Ukiona nimefika mahali pa kushout, just know I tried using ako ka voice kadogo nikashindwa. That is why sahi namshautia. Exactly. Kama kitu imetoka kwa nyumba imefika nje, just know imeescalate and it's too much. That is the reason as to why imefika hapa.
But hufai kuonyesha huku, unajua huku Kenya mzima inaona.
I know, but he started it.
Hmm.
Exactly.
Eh, ngoja. Tebu acha uone surprise ikikuja.
Angekuwa mzuri, leo angekuwa mzuri, hatungeleta hii kitu hapa.
Wewe ngoja uone hiyo surprise nakwambia.
Unaona? But because tumejaribu like za ndani zimeshindikana, that is why imetoka nje.
Muelezee
But anasema wewe ni
Let the
kila kitu.
baby mama.
world know. Na sijakataa, mimi ni baby mama. Lakini acha nikwambie, mimi siwezi teseka. Yeye akiweka uto tusichana twake twenye anasema sijui tusichana, sijui tu beautiful, sijui tu what, maisha mazuri.
Mali safi.
Sawa?
Mama safi.
Pia mimi ni mali safi.
Eh, we ngoja surprise anakuja.
Osha uso unione vizuri.
Ni sasa, acha surprise akuje.
Mm. Na si kwani afiki?
Acha surprise akuje. Mi I can't go on with this relationship.
Mulete anipate jamani.
I'm tired. Ai, sitaki.
I'm tired of waiting, young man.
Sitaki kabisa.
Unitake usinitake, nimekwambia ni mimi tu.
Unaona?
Mm.
Acha tuone mwenye atakuja kama utaongea. Hata utapata nguvu ya kuongea.
Na si akuje, ni sawa.
Mpe dakika kidogo, si anakuja, acha akuje uone.
Si tutaona.
Ah, mi nimechoka, siwezani na hii.
Hai? Nani huyo mwenye nitamuogopa?
Siwezani na hii. Siwezani na hii kabisa.
You leave me alone. Mi huwezi niuzie hiyo uoga yako yenye hata haina bei.
Oh,
Please.
tutaona. Mimi nimekwambia mi sikutaki.
Mm. Tuone nini?
Unicheat.
Mm.
Unakuja hapa complain ati oh, sikupei time, pesa nakupea.
Mm. Eh, ulikuwa unachitiwa juu ni mzuri.
Alafu sasa uking'ara, unang'ara unasahau mwenye amekung'arisha ni mimi.
Mwanamke mgani anatokanga mahali pazuri? Mm. Mm.
Ati mwanamke mgani anataka mahali pazuri, lakini bado mnanichanganya nyinyi.
Eh.
Unajua you people, you are acting like watoto hapa.
Eh?
Let me tell you, mngekuwa watu wazima, hizi vitu tungekuwa tumekaa chini kama watu wazima, tumeongea na tumekaa hizi mambo.
Niye ndio mtoto.
Hii ujinga mnapelekana hapa, huyu ana shout, huyu ana shout.
Na huyu.
Manze, bro, you are a man. Understand your girlfriend. Kama ni kierere, unamjua ni kierere.
Mm.
Na wewe understand, hata wewe si ati nakutetea, na wewe understand your man, sawa?
Alafu acha nikwambie. It's okay.
Mwanaume kama yuko busy sometimes you cannot go out
Mm-hmm.
Mm.
kwenda kucheat. Naelewa? Watu wengine hapa
Niko
Busy.
mpaka wanakanga, what if ameenda kukaa more than 3 years nje?
ng'ambo.
Busy Monday to Monday. Busy for 2 years. Kwani umekufa?
Kama mtu ameenda mpaka one year, mpaka five years.
Ah? Even the dead are not that busy. Hata wanaamkanga kushtua shtua hewa.
5 years mimi namhudumia.
Huwezi niambia.
Shida yenye peke yenye hakuna tu ni time peke yake.
Mm. Mm.
Na mlipata aje mtoto kama hakujangi?
Eh, na sasa hiyo time huyo mwingine ndo alikuwa anapeana hiyo time sasa.
Ah,
Hiyo time yenye haukukuwa nayo.
na ndio maana mi nimeamua nataka ku move on.
Anyway, hiyo surprise yako wacha tuingoje tusikie and then we will choose one what we are supposed to
So umesikia yeye alikuwa tu anataka
Sasa mi acha surprise tu
do.
mtoto, ndo maana alikuwa unajua alikuwa ameficha nini kalas zake hiyo hiyo period ndo tu upate mimba upate mtoto bas and that's it.
akuje. Ah, nikuulize, unaweza ona red flag na uvumilie?
Mm.
Na wewe mbona uliacha mwanamume ulikuwa ushapata?
Eh,
Si kwa sababu simtaki sasa, he? Kwani mimi I change eh.
sasa umtaki unanitaka. Na mi pia
You
Nikisikia
sikutaki.
change and that's why huyu anasema ameachana
nikionja hii nisikie ionji vizuri na
Eh, mi sikutaki.
nayo.
achana nayo.
Huh.
He?
Sikutaki.
Sasa si mimi nakutaka.
Ah, mi sikutaki. Mi acha nikupee hiyo surprise uone.
And you'll do nothing about it.
Acha uone
So
Kababa.
fine things.
so
Ah, acha kunishika
Mm.
ukionja sasa nikuulize, ukionja bado ukipata ime nini bado utaachana nayo?
shika.
Ah, ah, hapa si banduki, huyu ni baba ya mtoto wangu.
Hmm.
Nilianza na yeye from zero.
Ah,
Eh.
So
sitaki.
Kwa hivyo nimerudi tu kwangu.
umezurura and then you are back.
Ni kama nilikuwa nimejenga ushago, nikaenda Nairobi, maisha ya Nairobi ikanishinda, nimerudi kwangu.
Hiyo nyumba ushago tutabomoa tu.
Eh, nimerudi sasa.
Hai. Tutabomoa tu hiyo nyumba ushago.
Mm.
Anyway guys, wacha sisi tungoje hiyo surprise anasema, but these things that is being done here is very funny. Oh. I've never encountered something like this, but hawa watu wanafaa kuongeleshwa. Like acha tuone hiyo surprise ako nayo ni gani and then we will decide on what we are supposed to be doing.